Uhali gani mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, karibu tukupashe habari mbalimbali kitaifa, kimataifa na kila kona ya ulimwengu. Tuna taarifa kutoka nchini Nigeria. Tunafahamu siku ya jana bara la Afrika lilipokea taarifa yenye simanzi kuhusiana na kifo cha mhubiri maarufu wa kimataifa ambaye ni mwasisi wa kanisa la The Synagogue Church of All Nations SCOAN ama SCOAN, Temitope Joshua maarufu kama TB Joshua, ambaye alifariki jijini Lagos nchini Nigeria siku ya Jumamosi akiwa na umri wa miaka 57. Tunafahamu kuwa taarifa ilitolewa na kanisa hilo kwamba Mungu amemchukua mtumishi wake kama inavyostahili kwa upako. Nyakati zake za mwisho zilikuwa katika kumtumikia Mungu. Alizaliwa, kuishi na kufariki akitimiza hilo, ambapo ukurasa wake rasmi kwenye mtandao wa Instagram ulitoa taarifa hiyo. Tunafahamu TB Joshua alijizolea umaarufu duniani kupitia huduma yake iliyokuwa ikirushwa kupitia televisheni ya Emmanuel TV, lakini pia na mitandao ya kijamii, ambapo TB Joshua ameacha mke na watoto watatu. Sasa wakati taarifa hizo zikiwa zimetapakaa barani Afrika, lakini maeneo mbalimbali duniani, kutokana na kiongozi huyu wa kanisa hili kujizolea umaarufu mkubwa sana, kuna taarifa kutoka nchini Nigeria ambazo zinaeleza kuwa kifo cha mhubiri huyu maarufu Temitope Joshua maarufu kama TB Joshua zimewashangaza wengi, hususani raia wa nchini Nigeria na hata maeneo mengine ya jirani. Sasa kanisa la Synagogue kwa mataifa yote ya SCOAN ambalo lilianzishwa na mhubiri huyo lilithibitisha habari za kifo chake Jumapili alfajiri, huku chanzo kikiwa bado hakijawekwa bayana nini hasa ambacho kimechukua uhai wa TB Joshua. Kutokana na hilo watu imekuwa ni sintofahamu kubwa sana, na watu wengine bado hawaamini kama ni kweli TB Joshua amefariki dunia. Na sasa hebu tufahamu ni kwa namna gani raia nchini humo walipokea taarifa za kifo hicho, lakini pia namna gani ambavyo wao bado walikuwa wanamuhitaji. Kwa mjibu wa kituo cha BBC, mwandishi Skola Kisanga amefanya mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana, ambaye yeye amefunguka na kuelezea mambo kadhaa ambayo ameyaona kutokana na kifo hicho. Hebu tusikilize namna ambavyo mazungumzo haya yalivyokwenda kwa mujibu wa chanzo ambacho ni BBC.
Kwa kweli taarifa za kifo cha Nabii Temitope Balogun Joshua kimepokelewa kwa simanzi kubwa, kwa vilio na wafuasi wake. Kimepokelewa vile vile kwa hali ya sintofahamu na baadhi ya viongozi waliomfahamu kwa karibu. Kwa ujumla, waumini wake, wafuasi wake jijini Lagos wamekwenda kwenye kanisa lake la Synagogue Church of All Nations wakiwa na simanzi, wengine wakitaka waone mwili wake, wengine wakiamini kwamba amesinzia tu atarudi tena, wengine hawakuamini, wengine wamekwenda pale kwa matibabu, kwa maombezi, waguswe na maneno yake, waone kama watapona matatizo walionayo, kiasi cha kuambiwa asubuhi kwamba TB Joshua hatunaye tena. Ni taarifa ambayo imegusa wengi, imesikitisha wengi ndani na nje ya Nigeria.
Na pengine kufikia sasa, Balozi Benson Bana, imeweza kuelezwa nini hasa chanzo cha kifo cha nabii huyo?
Kwa kweli kilichoelezwa ni taarifa tu inayohusiana na chanzo cha kifo, imeelezwa na Hakimu Odumosu ambaye ni kamishna wa polisi wa Lagos. Yeye alichoelezwa ni kwamba mwili wake ulipokelewa hospitali na saa 9 usiku wa kuamkia leo ndipo ikatangazwa kwamba ameshaaga dunia. Hakuna ambaye ameweza kufahamu kilicho hasa sababisha kifo chake ni nini. Taarifa nyingine zinaonyesha kwamba siku mbili zilizopita alikuwa hajisikii vizuri, lakini haikuwa haijawa hali ya kuleta sintofahamu au kuleta mashaka mpaka siku ya Jumamosi akaenda kanisani kwake kutimiza majukumu yake, akawaaga watu vizuri, akiwahasa watenge muda wao vizuri, muda wa kuabudu na muda wao wa kurejea nyumbani kwa muumba wao. Kwa hiyo kwa kweli inakanganya, hakuna taarifa rasmi iliyoshatolewa nini kimesababisha kifo chake, lakini tunaamini kwamba taarifa hizi zitatoka kwa sababu yeye ni Myoruba na Wayoruba wana taratibu zao. Kiongozi wao wa kimila lazima afahamishwe kwanza. Hivi tunavyoongea jioni hii ilitolewa taarifa kwamba ujumbe wa kanisa lake ulikuwa ukielekea kwenye jimbo lake alikozaliwa, jimbo la Ondo, kutoa taarifa rasmi kwa kiongozi wa kimila. Yeye ndiye atakuwa na dhamana ya kuwaelezea wananchi kwamba shujaa wao, mtoto wao ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tunasubiri hilo. Nadhani baada ya tukio hilo si ajabu tutaelezwa nini chanzo cha kifo chake na taarifa za hospitali kama watakuwa wameamua kufanya uchunguzi wa kina postmortem, jamii itaeleweshwa kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo TB Joshua katika jamii na ulimwengu wote.
Na pengine kuna tetesi za ni lini atazikwa.
Kwa uzoefu wangu hapa Nigeria, misiba inaweza ikakaa hata miezi mitatu, miezi miwili, hasa ya watu wakubwa hawa. Kwa hiyo tetesi za mazishi yatafanyika wapi, ni lini, hizo kwa kweli bado hazijatoka, hakuna mtu mwenye taarifa hiyo. Lakini kilichotoka kwa kiongozi wao wa kimila ni kwamba amewasihi wafuasi wake wasiuguse mwili, wasifanye chochote, watunze heshima ya mtoto wao, atazikwa kwa taratibu ambazo zitatangazwa za kimila. Sasa hilo siwezi kujua mapana na marefu yake, lakini wana taratibu zao, utamaduni utafuatwa. Mazishi yake nadhani hayatakuwa ya haraka mno, tutasubiri, tutaambiwa wakati ukifika, tutajuzana.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo kutokana na taarifa hii ambavyo umeweza kusikia, hasa Dr. Benson Bana alipokuwa akizungumza na mwandishi Scholar Kisanga wa BBC Swahili. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi, subscribe kwa sababu tunaendelea kusogezea taarifa mbalimbali. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa kila wakati. Karibu sana.